Maneno tu, Yanga haijawa mbovu kiasi hicho, sababu hata huyo Al Ahly mwenyewe nani yule mwenyewe alitufunga si kwa yani bahati mbaya tu, ndo kama anavyosema mtoto labda akajikwaa tu mahala, ndo hivyo. Lakini kama sasa hivi gari lilivyowaka Yanga, si timu yoyote tunacheza nayo barani Afrika.
Amefungwa bingwa mara 5 Afrika Al Ahly.
Alikuwa yule, alikuwa sio bingwa.
Na ataendelea kuwa bingwa yule kiuwekezaji.
Ah, wapi mtu kala tano hapo ubingwa wao anampa nani?
Lakini hata tena ulifungwa 5 na Simba.
Lini?
Ah bwana.
Yaani unapozungumzia tano na Simba miaka iliyopita, sasa hivi unaweza ukaiweka Yanga na Simba akafungwa tano Yanga, unaanzia wapi?
Lakini hizo si rekodi mzee wangu.
Rekodi si vitu tu ambavyo vipo. Kama mimi nikikwambia nimezaliwa miaka ya 60 huko ndo inasaidia nini?
Ndio umri wako sasa huo.
Watu wanaangalia hapa ulipo unafanya nini.
Kwa hiyo na maneno wanaosema kwamba umechukua ubingwa mara 28 tuweke pembeni. Hizo ni rekodi.
Sasa tunaanza upya. Ndio maana hata ile unbeaten baada ya kufungwa na wale Mbogo Maji, ile ilikuwa imeshaisha.
Tunaanza upya. Ihefu.
Lakini baada ya pale mpaka leo si unaona zinaanza tena kuhesabika.
Unaiona Yanga msimu huu kutetea ubingwa
Kwa nini?
wa ligi kuu?
Unauliza makofi polisi? Yaani uende polisi uulize hapa pana makofi, inawezekana.
Kwamba uhakika.
Uhakika upo.
Uhakika upo.
100%.
Msimu kateleza tu.
Na nani sasa kwa mfano?
Si hawa hawa, kwani wewe ulitegemea kufungwa na Ihefu?
Wepi? Si ndio hivyo ndo ninavyosema, kama mzee umejikwaa tu labda umevaa kanzu katika kutanua mguu ukajua hapa utafika kule, kumbe umebana na kanzu, ndo hivyo.
Umedhalilika. Unaiona Yanga kutoboa katika hatua makundi kombe la shirikisho ukiwa na alama 7.
Haina shida. Haina shida hiyo.
Monastiri nakuja hapa kucheza na wewe, utamfunga Mwarabu yule.
Anakufa hapa hapa. Wewe utaona.
Utamfunga ngapi?
Hata 3, 4, 5. Ule si mpira.
Hiyo si rede sasa hiyo.
Mpira ndo ulivyo. Kwani wewe ulitegemea leo Al Ahly atafungwa na Mamelodi Sundowns goli 5?
Sikutegemea.
Ndo hivyo sasa. Kwa hiyo hata hili utakuwa utegemee, ila kwa sababu macho unayo utaona.
Tunarudi kwako ndugu yangu. Mnaelekea kimataifa kucheza na Horoya. Mchezo wa kule Guinea mliweza kufunga goli 1. Unauonaje huu mchezo?
Huu mchezo kwetu sisi hata ule mchezo wa kwanza wa Guinea kule ulikuwa mchezo mwepesi, sisi wenyewe tu mastoka yetu kutulia tu kuweka kamba nyavuni. Lakini mchezo hapa najua watakuja kwa attention nao kwa sababu itakuwa kama finali, lakini nafikiri yote kwa yote sisi tutashinda tu.
Lakini Guinea kule wanasifika ni wagumu, wamepanda hewani, warefu, mipira foro wako vizuri. Udhaifu wa mabeki wa Simba kuzuia foro kidogo imekuwa changamoto kubwa sana. Nadhani sijajua kama kocha Robertinho huenda labda hili swala ameshawaelekeza wachezaji wake kufanya vizuri. Wewe unaiona hii Simba itapata matokeo siku hiyo
Ya matokeo tutapata, na hii mipira unazungumzia ya faulo kona, hii timu nyingi sana duniani inafungwa mipira hii.
ya foro?
Kwa hiyo mipira hii kusema kutafuta tiba sio kwetu sisi. Timu nyingi tu hii tatizo. Ukifuatia hata Manchester United waliajiri mwalimu kwa ajili ya kona na faulo kuzuia, lakini bado wakaendelea kufungwa vile vile. Kwa hiyo ile inakuwa ile ipo tu.
Na wamekuwa gongo 7.
Kwa mimi nafikiri hao hata kama mipira yao ya juu ya lakini kwa hapa sisi tuna mipira yote, tukiamua tunapiga kapeti wanakufa tu safi tu.
Lakini wanasema kwamba huu mchezo ni mgumu, ni kama fainali yenu.
Michezo migumu sisi tumecheza mingi, tumecheza na AS Vita hapa, nafikiri mechi ilikuwa ngumu sana lakini wakafa. Tumecheza na nani hawa Nkana Red Devil, mechi nayo ilikuwa ngumu hapa lakini wakafa. Kwa hiyo mechi za aina hii za tension hizi sisi tushacheza nyingi na zote tumepata matokeo, na hii ikiwa moja wapo vile vile nachukua matokeo tu asubuhi tu.
Shabiki wa Simba hivi sasa anayekutazama pale, aliyekatishwa tamaa na timu yake ya Simba, unamwambia nini?
Kwanza yote kwa wote mashabiki wa Simba katika mashindano haya huwa hakuna anayekata tamaa. Popote pale hakuna anayekata tamaa. Sawa? Kwa hiyo sisi hatujakata tamaa, tunaamini kabisa sababu kama tulivyoanza somo tulivyoanza kundi linaanza tumeanzia chini, lakini sasa hivi tupo pale. Kwa hiyo mimi naamini hamna anayekata tamaa. Sisi robo finali ile pale ile.
Mnaiona magoli mangapi?
Ile pale tunaiona. Watakufa, wamekuwa wanakufa kama gongo tatu hivi yani.
Shabiki wa Simba huyo anasema kwamba watakufa gongo 3 siku hiyo. Nipo na mzee wangu hapa, ni mzee wa Simba huyo ananikimbia. Tupo maeneo ya Magenge 20 huku ni Mbagala, tunazungumza na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young African kuelekea katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Na nyoshoa kidole, kuna mtu mwingine mwananchi amekaa kwenye geti. Huyu ni shabiki wa Yanga. Uso wake unaonesha anatikisa kichwa, maana gani ndugu? Vipi?
Shwari, mambo vipi?
Safi, kwema, amani ipo.
Shwari kabisa. Safi.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu, unaitwa nani?
Ya, naitwa Mr. Gaucho au Mpumbala.
Mr. Gaucho ama Mpumbala?
Mpumbala eh.
Hilo ndo jina ambalo unalotumia kwenye kitambulisho cha taifa?
Anaitwa Yusuf Mpumbala.
Yusuf Mpumbala, wewe ni shabiki wa Yanga.
Dar es Salaam Young Africa.
Mashabiki wa Yanga msimu huu inaonesha kama vile mna ujeuri. Ujeuri wenu huu unatokana na nini?
Ujeuri wetu unakuja kwa sababu timu ni mzuri, inacheza, inaonekana, mapande yanakwenda ya maana nini, mafuadi tunao. Kwa sababu timu ina kasi, hata kama tukukufunga sisi hata beki wako atajifunga. Ndio maana tunaje.
Kama hamjafungwa nyie,
Kama tujawafunga fuadi zetu hawajafunga, hata beki itajifunga tu, sisi tutapata goli.
wewe unahisi wapi Simba mnaishinda labda?
Simba wachezaji wao wapo kama bamia. Bamia linavyokomaa ndo linashuka thamani. Wachezaji wamekomaa sana wale wazee. Unamwona mzee Onyango yule? Ana miaka 28 lakini ya Kenya ukichange hapa miaka 52. Wale wazee. Ile timu ilikuwa inafanya vizuri zamani, pale kwa Mkapa toki mtu. Ndio alikuwa kina wazee mzee Shabalala, mzee Boko, mzee Nyoni. Kipindi hicho hapo vijana, sasa hivi wamezeka wale.
Ushauri wako labda?
Ushauri wangu nataka wawe kama ndimu. Ndimu ikikomaa ndio inazidi kupanda thamani. Unaona eh? Watu wachezaji wake vijana, waingize hela. Wanaenda kumchukua mchezaji kama yule Sadogi. Unaona eh? Hajacheza mpira siku nyingi. Unamleta pale kwenye mpira wa ushindani, utacheza mpira?
Lakini wanasema kwamba ni kiungo ambaye ni mzuri.
Mzuri. Unajua mtu anakioa mke hata kama mbaya mkeo huyo. Ule useme mbaya wakati umeoa. Wewe ushamchukua kumleta pale useme mbaya. Sisi wa nje ndo tunajua kama yule mbaya yule mzuri nini, lakini pale hamna kitu.
Leo Simba imeingia dimbani kucheza na Mtibwa Sugar.
Yeah.
Mchezo kwanza uliutazama?
Nimeona, nimeangalia.
Wewe unahisi Simba imewini wapi mpaka leo kupata matokeo?
Leo wamewini kwa sababu wale Mtibwa wenyewe wamepoteana. Wamepoteana. Unaona? Wamepoteana. Na Simba wameweka full mziki wa timu yao wenyewe wanaiamini, ambayo itakayocheza na Oloya. Wameweka pale basi wamepoteana, Baleke anarudi tu. Unaona? Lakini ilikuwa so game sana ya ushindani kivile.
Wanasema kwamba Simba ndo gari limewaka hilo.
Iwa wapi bwana, amekutana na gari na mbovu, gari mbovu.
Mtibwa ni miongoni mwa timu ngumu.
Zamani kihistoria hiyo, sasa hivi haina kitu. Hapa imekula tano. Imeenda kule kwake imefungwa tena, hiyo timu ngumu kwake.
Wanasema kwamba wewe ulikutana naye pale na ulishinda goli moja, goli la foul.
Ni kweli kwa sababu sasa hivi Yanga sisi hatuhitaji magoli, tunahitaji pointi. Ndio maana yani tukicheza ukijifunga goli chukua wewe, sisi tunachukua pointi tu. Yani shida yetu hizi pointi. Simba na migoli mingi sana, lakini sisi tunahitaji pointi. Kwa maana tukicheza na wewe hata ukijifunga goli chukua wewe. Inakuwa kama Wahindi vile wakichukua dafu lile. Wanakunywa maji tu ile nazi ule mwenyewe. Na sisi hivyo hivyo. Wewe ukijifunga goli chukua mwenyewe, sisi tunachukua pointi tu. Sasa hata ukifunga moja, pointi ndio muhimu.
Wamepunguza gap baada ya kutoka pointi 8 pointi 6. Kesho unaingia dimbani. Manusura uende kawa umefungwa, wao watakuwa wamepunguza gap la kufungwa.
Sisi sasa hivi timu yote itakayokatiza mbele, iwe ya ndani iwe ya nje, inakufa tu. Inakufa tu. Kwanza tuna mshambuliaji mmoja pale. Pale mbele kuna safu moja inatisha, kuna wembe pale. Kama huja kukata utakunyoa. Pale mbele pale kumechafuka. Wale Geita kesho wanakufa.
Wanasema kwamba mashabiki wa Simba wanafananisha kati ya Jean Otto Baleke pamoja na Kennedy Musonda Mzambia. Huyu anasema kwamba hapa nyinyi mmepata garasa.
Ujue mfano wao wanaofananisha yani mbingu na ardhi mbali sana. Mbali sana. Kwa sababu mechi za kimataifa zinazochezwa wanamuona kwanza kafunga goli na Mazembe. Pili katoa assist. Yaani mpira akichukua unaona kabisa mtu. Sasa yule anafunga Mtibwa ndio mfananisha huko afunga Mtibwa. Watu wanaangalia mbele huko mechi kubwa. Unaona Mtibwa?
Ana goli 4 mpaka hivi sasa.
Nani? Akafunga kina nani hizo nne?
Timu inayoshiriki.